Mwaka jana Januari mpaka Machi ajali zilikuwa 18, lakini mwaka huu ajali kubwa zilikuwa 7. Kwa hivyo tumeweza kupunguza kama ajali 11 ambayo ni asilimia 61. Ajali za vifo mwaka jana kwa muda kama huu zilikuwa 16, lakini mwaka huu katika jiji letu zilikuwa 3. Kwa hivyo tumepunguza ajali 13 za vifo, ni sawa na asilimia 81.25. Watu waliokufa mwaka jana katika kipindi hiki walikuwa 20, lakini kwa mwaka huu ni 6. Kwa hivyo tumepunguza vifo 14. Ajali za kujeruhi mwaka jana zilikuwa 2, lakini sasa hivi kwa kipindi hiki ni ajali 4. Watu waliojeruhiwa mwaka jana walikuwa 8.
Mradi huu wa usalama barabarani kwa watoto wetu katika kuimarisha ile theme ya children friendly city katika mji wetu huu wa Tanga. Theme yetu ni moja, kwamba mji huu unatakiwa mji uwe mji rafiki kwa watoto. Kwa hiyo unatakiwa mji rafiki kwa watoto katika aspect mbalimbali, lakini mojawapo ni hii ya watoto waende shule wakiwa salama na kurudi salama na wakiwa na afya.
Mafanikio ambayo tumepata mpaka sasa hivi katika zile shule ambazo tumefanya mradi huu, kusema kweli ajali zimepungua. Kwa mfano, lile eneo la zile shule za Chuda, Chuma, Kana, Masiwani pale na Maawali, kabla hatujaanza mradi wetu kulikuwa kuna ajali 4, na katika hizo ajali 4, 3 zilikuwa zinajumuisha watoto wenye mahitaji maalum. Kama nilivyosema mwanzo, shule ya Chuda pale kuna wanafunzi wenye mahitaji maalum, lakini baada ya mradi mpaka sasa hivi huwezi kuamini hakuna mwanafunzi yoyote aliyepata ajali katika eneo lile. Ila changamoto tunakutana nayo ni ya watumiaji wa pikipiki. Tumetengeneza njia ya watembea kwa miguu sawa, lakini watumiaji wa pikipiki wanatumia njia zile za watembea kwa miguu. Tunawaomba waendesha pikipiki, tumewaomba uongozi wao kwenye kongamano leo tumeongelea hili tatizo, na sisi kama taasisi Amend tumejaribu kuweka zile blockers katika moja ya njia ya watembea kwa miguu ili kuweza kuzuia vyombo hivi vya moto pikipiki zisiweze kupita kwenye maeneo yale.
Ambaye atakipita katika njia ya watembea kwa miguu tutamkamata, na pia halmashauri madiwani wameshauriana hapa kwamba watengeneze bylaw kwamba ya kushirikiana swala leo. Sisi peke yetu hatutoweza, lazima sisi na jeshi la polisi tushirikiane kwa pamoja katika kujenga nchi Tanga yetu kuwa salama zaidi.